Yangu ni Shamina, nimetoka kutoka kiwanda cha Shelys Pharmaceuticals Limited. Tuna brand zetu ambazo zinauzika sana sokoni. Tutafurahi kuuza MSD. Sasa hivi tuko namba 5 kwenye MSD. Tutajitahidi kama tuwe tunakuja juu, tuwe namba ya kwanza kwenye MSD kusupply dawa. Ya maana tukipata hizo oda za dawa, tunazo mashine za kutosha kuzalisha dawa ambazo zinaweza kuziuzika hapo nchini. Hasa zaidi zaidi ni tuliomba kwamba ile 10% iwe 30%. Kwa sababu nchi kama ukiangalia India ikiexport inapata incentive ya mpaka 30%. Na pia tumesema kwamba generic products ambayo tunazalisha sisi hapo kiwandani kwetu zinunuliwe kwetu kwa local manufacturers na sio ziimportiwe. Kuna molecules ambayo kama kiwanda tano zinatengeneza hapo, zile zinawezekana kununua hapo hapo nchini kuliko ni kuexport au kuimport. Yeah. Na sisi sema changamoto yetu zaidi ni kwamba tuna import APIs zetu zote kutoka nje, kwa sababu hapo ndani hamna kiwanda cha API. API ni active pharmaceutical ingredient. Ina maana kama unaongea kama ni Panadol, paracetamol ni API, lakini yani raw materials zote zetu sisi tuna import. Kama zinazalishwa hapo hapo nchini, hata API, hata kama ni zile excipients kama tuseme maize starch ambayo zinaingia kwa karibuni tablets, vidonge zote, kama zinatengenezwa hapo hapo locally, ina maana costing yetu ya dawa inapungua.
My name is Kapil Bhandari. I am representing Hasfa Health Sciences Limited. We import medicines from different parts of the world. We import from India, we import from Germany, we import from Bangladesh, we import from Switzerland, we import from so many countries. In Tanzania, maximum medicines are imported. Maximum medicines are come from outside of Tanzania. The local production is very few. And as the Ministry of Health has initiated and giving incentives to promote pharmaceutical industry to be established in Tanzania so that medicines can be made locally, employment can be generated, and medicine will be cheaper, and there will be less strain on the forex. So that's a very good initiative which Ministry of Health has taken, and I'm sure a lot of new players will come and will invest into this. It's a big gap where lot of investment is required and big scope for everybody.